Ukijiona unatokewa na hii hali, jua una shida ya kiroho. Kuna watu huwa wanatokewa na hali ya kuwa kila mahusiano wanayoanzisha wanajisikia kuyachoka hayo mahusiano, wanayaacha, wanaanzisha mengine tena, wanasikia kuyachoka hayo mahusiano, wanayaacha. Hata kama wale watu ambao wako nao kwenye hayo mahusiano hawana kasoro yoyote, wanawatendea mema, lakini wao wanajikuta tu wamesikia kuyachoka hayo mahusiano, wanayaacha. Mpendwa, ukijiona we ni mtu wa namna hiyo, kila mahusiano unayoanzisha unasikia kuyachoka, unayaacha, jua una kifungo. Ni tatizo la kiroho, na hicho kifungo tunakiita kifungo cha mwanamke Msamaria. Ni kifungo ambacho huwa kinawatumikisha watu kutangatanga kwenye mahusiano, leo mtu huyu, kesho yule, kesho huyu, kesho yule, wanakosa mwelekeo. Na wengine mmekuwa mkitokewa na hali za namna hii, sio kwamba mnapenda, ni watu wazuri, mnatamani mpate ndoa, lakini hampati watu sahihi. Kila mtu unayempata unasikia kumwacha, unaenda kwa mwingine, lakini upati wa kutulia naye. Na hata kama ukijilazimisha ndani yako unasikia kabisa kumchoka. Na wengine hata ikitokea mtu mwingine hujamchoka, unasikia labda yeye ndiye anakuchoka anakuacha. Yaani umekuwa huelewi ni kwa nini. Yote hayo mpendwa, ni kifungo. Majibu ya hiyo shida tumeyaweka kwenye semina yetu ya uponyaji katika ndoa tunayoendelea nayo kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ya Jerusalem Family TV. Kama unataka upate maarifa ya kuvuka kwenye hilo eneo, jiunge nasi kwenye grupu letu la WhatsApp la madhabahu ya Jerusalem Family TV au Telegram. Tutumie namba yako hapo ya WhatsApp kwenye comment, tutakuunganisha na utapata maarifa.